Ndio, falia tafadhali mashkura ni mwanamichezo mwenzetu, karibu na karibu tena dimbani. Comoe Stars, Koma Sava, mambo vipi? Njoo tujuzane taarifa bora za michezo na burudani. Tunakwenda kubisha odi ndani ya klabu ya Yanga. Kunani Romain Folz, mbona mambo yanakuwa mengi kweli kweli? Sasa leo utakwenda kusikia chungu ni ipi, tamu ni ipi, baada ya kukaa kimya kwa muda, anaondoka ama anabaki. Chifu Zobale kama Zumfela Dominic Salamba tuko naye hapa, mtaalamu kweli kweli. Utakwenda kusikia namna ambavyo anatupa zile small small details za kumuhusu kocha huyo na klabu yake ya Young Africans. Kwanza uko vizuri bro?
Mimi niko vizuri kabisa.
Uzima upo na haulalamiki?
Uzima upo, silalamiki, lakini bado naendelea kufuatilia mawasiliano ya simu. Jua tumetoa namba za simu kutokana na tukio la kuibiwa pikipiki katika usiku wa kuamkia leo hii pale nyumbani kwako.
Yes. Ile tukio bwana la kuibiwa pikipiki yangu da see.
Kwa hiyo nafikiri cha msingi tu ni kuendelea kuambiwa mashabiki wetu kwamba wale wote ambao wanakaa katika lile eneo lote kuanzia maeneo ya Segerea kule na kuendelea kule kote kule, watakapoiona pikipiki ile ambayo nafikiri hapo naomba uwatajie namba basi waweze kutupigia simu.
Kuwasisitiza yeah. Bwana
Ingawa taarifa za msingi tayari zimeripotiwa tayari kituo cha polisi.
ndio. Tulishazitoa.
Kwa hiyo wasamaria mwema wa Tanzania, mtakapoona chombo hiyo ambayo sisi kwa atakwenda kuhitaji namba zake, basi msisite kuweza kututafuta na kutupa taarifa.
Yes. Yeah.
Na wewe ambao utakuwa umetoa taarifa, tutakuangalia kwa jicho lingine, kwa sababu utakuwa ni mtu muungwana, wewe ni mtu kabisa ambao unafaa kuweza kupewa hisani.
Yeah. Kabisa bana, pikipiki yangu imeibiwa nyumbani maeneo ya Tabata Kisukuru pale alfajiri ya kuamkia tarehe 3, watu wasiojulikana wakaruka ukuta na kufungua geti dogo na kuitoa.
Mm. Mm.
Tumeshtukia asubuhi, na hiyo pikipiki bwana ina namba ya usajili MC 563 DEC, ni Boxer, rangi yake ni nyeusi, ni BM 125.
Mm.
Hiyo ndio pikipiki ambayo imechukuliwa maeneo ya nyumbani. Sasa wewe ambaye ndugu yetu, rafiki yetu wa karibu, kama utafanikiwa kuiona hiyo pikipiki yenye namba ya usajili MC 563 DEC, kwa maana ya Boxer 125 BM, basi natakiwa uelewe kwamba pikipiki hiyo mmiliki wake ni mimi hapa Nicholas John au Cisco, na hao ambao wako nayo watakuwa wameiba kutokea kwangu. Sasa ukiona unaweza pia ukapiga kupitia namba yangu ya simu ya 0782 055 044, ni 0782 055 044. Hivyo ndivyo ambavyo unaweza ukanipata kama endapo utaiona pikipiki hiyo. Dominic Salamba, bwana njema kaka.
Ndio. Mimi niko vizuri kabisa.
Kwanza tunaanza kujipongeza kwenye hizi studio kwa sababu mara nyingi tunachakata habari za kweli.
Yeah.
Tulitoa habari ya mwalimu Nasri Nabi kuzungumza na klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba, lakini baada ya siku moja tulitoa tena taarifa nyingine kwamba viongozi wa Simba wenyewe kuna mambo hayako sawa juu ya kocha Nabi.
Mm. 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 Mm.
Kwa maana kuna baadhi wanamtaka na wengine wanaona huyu anaweza akachoma kiberiti ndani ya klabu yetu ya Wekundu wa Msimbazi Simba, kwa sababu tu amepita ndani ya klabu ya Young Africans.
Mm. Mm. Mm.
Sasa tukatoa pia taarifa jana mapema ya kwamba rasmi Simba wameachana na Nasri Nabi, wamehamia kwa kocha mwingine ambaye anaitwa Dimitar Pantev.
Mm. Mm. Dimitar Pantev. Huyu ni raia wa Bulgaria ambaye alikuwa ni kocha mkuu wa Gaborone FC ambao walicheza na Simba katika mechi mbili za hatua ya awali ya klabu bingwa na Simba kuweza kupata ushindi wa goli moja, goli 2-1, akiwa pata faida ya goli moja la ugenini.
Yes. Ndiyo. Ndiyo. Ndiyo.
Yeah.
Sasa hizo taarifa zinapochekechwa ama zinapozalishwa humu ndani, watazamaji wanatakiwa waelewe. Ndio maana tukawapa ya Nabi, ghafla tukabadilisha kwa sababu zinakuwa ni tetesi, na tetesi pia ni mchakato.
Mm. Mm.
Kwa tunavumiliana kwenye masuala ya tetesi, na ndio maana tunakuwa tunakupa taarifa kila tu inapo nini inapobadilika na kutokea.
Mm. Mm. Inapotokea.
Sasa tunakupa.
Ikiingia kwetu tunawatolea. Mm. Yeah, yeah.
Unanipata vizuri eh?
Mm.
Yote hizo zimetoka kwenye studio hizi.
Mm.
Nafikiri hapa mchambuzi alikuwa Steven Mapunda, lakini wakati linachakatwa kwenye dawati lazima chifu upitie Dominic Salamba, chifu Zobane kama Mfela, useme hii sasa ama isiende.
Yeah. Ndio. Iende au ibaki.
Bwana, sasa tunaweka kando taarifa hizo na tunawekana sawa kwenye maana ya tetesi, kwa sababu mambo pia huwa yanakuwa mengi kweli kweli kwenye hizi tetesi, lakini taarifa zikufikie. Ziko taarifa zinaeleza ya kwamba kocha wa klabu ya Yanga Romain Folz huenda akapewa thank you ndani ya klabu hiyo ya Yanga Na inasemekana Young Africans tayari wamekwisha anza mchakato wa kutafuta kocha mpya, na makocha hao ni wakina nani? Basi cha kufanya ni kitu kimoja tu, ungana nasi sako kwa bako ili usilelee matangazo jadidi kweli kweli yasiyokuwa na shida wala shaka yoyote, ikiwa na pungufu kubwa mno na Helabet. Dominic Salama, uko vizuri?
Niko vizuri ndugu yangu.
Na kusalimia kwa mara nyingine tena, maana hii taarifa nzito kweli kweli.
Mm.
Romain Folz, thank you, inamhusu. Taarifa hizi kwenye dawati lako chief zimekaaje?
Ni taarifa ambazo kwangu zimenifikia muda mrefu na ni taarifa ambazo zimekuwa zikigusa mioyo ya wanayanga wengi sana, na kwa hatua iliyofikia saa hizi pressure ni kubwa.
Ndio. Ndio.
Wanayanga ni kama vile hawaridhishwi.
Na kiwango.
Zilianza kuwa kama taarifa za chini, lakini leo ukiangalia kwenye kila eneo wanayanga hawaridhishwi, na watu wanashindwa kuelewa kitu kimoja.
Okay. Ndio.
Unapoona Yanga hawaridhishwi, si kwa maana ya matokeo, si kwa maana ya matokeo.
Yes, na mimi hapo nitaka niulize. Shida nini? Kocha anashinda.
Ukiangalia takwimu za mwalimu toka amekuja katika mechi zake 9 kama sio 8, ameshinda mechi karibia zote na kutoka sare mechi moja.
Ndio. Ndio. Very sure.
Sasa Yanga tayari walikuwa wameseti standard yao kwa maana kama timu walikuwa washajipata.
Walikuwa washajipata.
Ndio napenda kuambia kila siku Yanga kwenye kila msimu wanaimarika na kuongeza yaani ule ubora ambao walikuwa nao.
Yes.
Msimu wa kwanza unaanza kutamba walikuwa na alama 74 za ubingwa.
Ndio.
Msimu uliofuata wakachukua alama 78 za ubingwa. Msimu uliofuata wakachukua alama 80 za ubingwa. Na msimu ulioisha huu wamechukua alama 82 na kufunga magoli 83.
Yes.
Kwa hiyo ni timu ambayo imekuwa kama ni grafu, imekuwa ikipanda kwenda kwenye mafanikio.
Okay.
Lakini pia ile gepo ambalo Yanga ameliacha na timu nyingine, kuna gepo kubwa sana la ubora.
Yeah. Okay.
Kwa hiyo mashabiki wa Yanga hawaoni timu yao inacheza vibaya wakilinganisha na Simba, wakilinganisha na Azam na Mtibwa na timu nyingine. Timu yao wanaona inacheza vibaya wakilinganisha na timu yao wao wenyewe ya msimu uliopita.
Ndio. Wakilinganisha na timu yao wenyewe. Yaani Yanga inashindana na Yanga yenyewe.
Na kwa sababu walishazoeshwa kuweza kwenda kwenye kila msimu viwango vinapanda.
Yeah.
Kwa hiyo baada ya usajili walioufanya ambao mimi nafikiri kwamba ni miongoni mwa usajili bora kwa kutokea, kwa hiyo walikuwa wamesha expect katika msimu unaokuja watakuwa wana ubora wa namna gani.
Ndio.
Lakini pia ukiangalia Yanga tokea ya Mwalimu Nabi, anakuja Gamondi, anakuja Mwalimu Sidi, anakuja Miludi, ni Yanga ambayo ilikuwa inacheza aina moja ya mpira, utofauti ulikuwa ni mdogo tu wa kuhama kwenye baadhi ya maeneo.
Ndio. Ya mpira. Okay.
Kwa hiyo tayari walikuwa wanapata picha ya jumla timu yao. Yanga ilikuwa kabla haijaingia kiwanjani, unajua kwa sababu Yanga anakwenda, yaani swala zima la umiliki wa mpira lipo kwa Yanga.
Ndio.
Ilikuwa iko hivyo. Whether Yanga acheza timu yoyote ya Afrika, Yanga walikuwa wanaweza kuwa na uwezo wa kudominate umiliki wa mpira.
Yes. Wa kudominate.
Walikuwa washafikia hatua hiyo. Kwenye ligi za ndani, mashabiki wa Yanga walikuwa wanaingia sio kwenda kuona wanashinda, wanakwenda kushinda magoli mangapi. Ilifika hatua Yanga wanaanza kushangilia goli la 4 ili wafunge magoli 5. Na wakifunga magoli mawili goli moja wanasononeka.
Yeah.
Kwa hiyo ni kazi ambayo uongozi ilifanya ikawatengenezea hiyo level na ndio wafika hapo. Kwa hiyo watu kila wakiiona hiyo, wakikumbuka hiyo, saizi kwa Mwalimu Folz haipatikani. Kwa hiyo changamoto zinaanza kwanza kwenye aina ya uchezaji.
Yes.
Lakini pia Yanga inaanza msimu huu ilikuwa haiendi kutengeneza timu, ilikuwa haiendi kutengeneza muunganiko. Yanga ilikuwa inakwenda kuongeza ubora kama nilivyokuambia. Yaani kwenye hizo takwimu zote ambazo nimekuambia hizo, msimu huu ibidi ziweze kwenda kuzidi.
Okay. Yes.
Lakini leo tunakaa kwenye dawati tunaongea Yanga inakosa muunganiko.
Very sure.
Hizo lugha inabidi uzisikie Simba, kwa sababu Simba wana struggle kwa muda mrefu kutengeneza timu, hawana kikosi cha kwanza.
Okay.
Yanga kwa alishapita, Yanga timu anayo.
Okay. Ndio.
Kwa hiyo hayo ndio maeneo ya msingi ambayo mashabiki wengi wa Yanga yamewaingiza ukakasi na kuanza kuona kama mwalimu ni kama vile anafeli. Lakini kitu kingine, Yanga mpaka saizi haina first 11 wakati tayari ilikuwepo. Mwalimu amekuwa kila siku akichange wachezaji, anaingiza huyu anaingiza huyu, kitu ambacho Yanga kwa alishavuka timu walikuwa nayo. Na nimesikia baadhi ya wataalamu wakizungumza kwamba pengine baada ya kuondoka Aziz Ki na kuondoka na Aucho, Yanga walijiandaa kutokuwa na Aziz Ki na Aucho tokea msimu uliopita.
Yeah. Na uchu. Yes.
Unaweza ukaona ni mechi ngapi ambazo Aucho alikuwa hachezi na Aziz Ki, na tayari Yanga haikubadilika, haikuyumba kwa shape yake, bado ilikuwa ni timu ya ile, end yake ni ile ile. Lakini si kwamba Yanga alikuwa potezi. Yanga alikuwa anafungwa watu wanapiga makofi.
Ni kweli.
Yanga amefungwa na Tabora, amefungwa na Azam. Kama unakumbuka, mashabiki wa Yanga wanapiga makofi kwa maana ya kwamba ubora wa soka lao ulikuwa umebakia pale pale.
Yeah.
Sawa, ambacho wanakosa matokeo. Yaani kuna wakati unakuwa bora lakini unakosa matokeo.
Matokeo kabisa.
Lakini sasa Yanga sio bora na matokeo inakosa.
Yeah.
Lakini pia utaniambia kwamba mbona mwalimu hajafungwa mechi yoyote? Utanielewa sijui?
Yes.
Unaangalia dalili. Yanga katika mechi zote ambazo amecheza, hakuna mechi ambayo alicheza akiwa comfortable. Zote hizo, kuanzia mechi ya Rayon Sports, ukija mechi ya Bandari, ukija mechi ya Simba, ukija mechi ya Pamba, ukija mechi ya wale Waliete wale, ukija mechi ya Mbeya City, mechi zote Yanga anacheza hayupo comfortable, kwa maana wakati wote anaweza kuadhibiwa.
Hayupo comfortable.
Huko Yanga walishapita. Yaani Yanga ilifika tu wanakwenda kwenye wanaangalia mechi, wanakufunga, wanakula popcorn, wanakunywa juice. Sababu timu yao ilikuwa ina uwezo wa kumiliki mpira kwa hali ya juu sana. Na Yanga walikuwa hawakuruhusu ukae na mpira kwa muda mrefu.
Yes. Ndio.
Yaani within certain yani millisecond washachukua mpira wao. Vitu vyote kwa wakati mmoja vimepotea kwa haraka na kwa kasi, kitu ambacho kesho kwa mwalimu kuna sehemu atakuwa na changamoto.
Okay.
Kwa maana akupita katika misingi ambayo walikuwa Yanga wako nayo. Inawezekana plani zilikuwa ni nzuri kuweza kushift kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine, lakini either muda ulikuwa utoshi au ukiangalia mazingira yamekuwa sio rafiki.
Yes.
Kwa cha msingi ndio kutokana na pressure hiyo yakaanza kuzungumzika, na baadaye nafikiri wamefikia maeneo mazuri kwa kwamba Yanga anapata mwalimu mwingine.
Yeah. Na hapo kwenye kubadilisha kikosi mara kwa mara kwenye michezo kadha wa kadha ikiwemo ile ya ligi kuu Tanzania bara pamoja na ligi ya mabingwa Afrika, wako watu ambao wanatafsiri kwamba mwalimu, ukitazama mchezo wa mwisho dhidi ya Mbeya City alipanga ile kikosi dume kuonyesha kwamba kikosi kipo na hiki ndio kikosi changu, lakini kilikosa matokeo kwa bahati mbaya. Lakini kwenye michezo mingine mwalimu kana kwamba alikuwa anataka atengeneze kuwa na kikosi kipana, yaani kwamba kweli tuna kikosi cha kwanza, lakini ni lazima pia tuwe na kikosi kipana. Anapokosekana mtu kama labda tumtumie mfano mtu kama nani, tumtumie mfano Pacome, na unajua anaweza akazima nafasi yake labda mchezaji mwingine Edmund John na akafanya vizuri. Anapokosekana mtu kama Diarra, labda anaweza akachukua nafasi yake Abu Twaribu Msheri akafanya vizuri. Anapokosekana Ibrahim Abdullah Bacca, anaweza akacheza Frank Sink Kobela na akafanya pia vizuri. Labda ndivyo ambavyo watu wengi wanatafsiri. Kwa hiyo labda wanafikiri mwalimu alikuwa kwenye kutengeneza kikosi kipana na si kwamba hana kikosi, jambo ambalo angeendelea kuvumiliwa na angefanya makubwa zaidi ya haya ambayo wanayaona.
Yaani issue ambayo tubidi uelewe ni kwamba yani mwalimu hazuiliwi kufanya hizo changes kwenye timu kwa maana ya kuweza kuongeza ile wigo squad, lakini pia kutengeneza akiba ya baadaye ambako mechi zitakuwa ni nyingi, watu watakuwa na fatigue na pengine kuanza kuumia, ni kitu cha kawaida.
Rotation. Yes. Ndio. Kabisa.
Lakini wakati unafanya hizo changes, timu yako inachezaje?
Yeah. Ndio.
Ndio swala la msingi. Kuna kipindi Yanga utakuta kabisa kwamba pengine anatoa baadhi ya nyota. Hata msimu uliopita, ushangaa ule msimu uliopita kwa mechi za FA na mechi nyingine anaingiza almost wachezaji 5 6 wapya kwa maana wale ambao walikuwa pata nafasi. Lakini cha kwambia ule muundo, ile shape, ile rhythm, ile falsafa inabakia pale pale kwamba Yanga wanacheza hivi.
Okay.
Hasa kwenye kwenda kutumia yale mazingira ya kucheza, hapo inakwenda kutokea utofauti wa mtu mmoja na mwingine.
Mtu mwingine ile ile.
Lakini ile style ya kucheza ni ile ile, lakini hapa tu, hapa iko Pacome ameingia fulani, ndio ambacho kinachong'aniwa, lakini style yao ni ile ya kucheza.
Okay. Hapo nimekuelewa. Yes. Lakini wacheze vile vile kabisa.
Ukimwangalia Kibwana Shomari, ukimwangalia Dennis Nkane, ukimwangalia Farid Musa, yani ile rhythm ya timu ukiangalia ile play yao, display yao, unajua kwamba hii ni Yanga inacheza, aina ya pasi wanazopiga, wanavyo move kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine.
Wote. Yes. Kabisa. Kabisa. Kwenda sehemu nyingine.
Hiyo ndio klabu, yani hiyo ndio timu.
Yeah.
Si kwamba timu isipate matokeo, lakini ile quality ya timu, ule ubora wa timu, ile aina ya kucheza timu iko wapi?
Nakuelewa.
Yaani ndio swala la msingi, wala sio issue ya sababu. Yaani utakachokipata kwamba pengine nikimuingiza labda let's say labda na nambari 2 labda Kibwana Shomari, sawa, hawezi kuwa sawa na Israel Mwenda labda kwenye eneo tu la kushambulia, lakini zile movement build up wanafanya vile wanapotoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine, style ni ile ile moja ya kucheza.
Yeah.
Leo Yanga hawana style, yaani huwezi kuona hapo wanashambulia.
Okay.
Leo Yanga inashindwa kupiga pasi hata 30. Juzi nilikuwa naangalia clip moja katika uwanja huo huo wa Sokoine msimu uliopita, mechi ya Tanzania Prison nafikiri, ambayo Yanga walishinda magoli 4, walipiga pasi 40 mpaka yani pasi 40 Mpaka wanafunga goli la 4 ambao wanafunga Israel Mwenda.
Mpaka wanakwenda kufunga goli. Okay.
Uwanja huo huo ambao juzi wameshindwa kupiga pasi hata pasi 20.
Yeah. Na mwalimu amesema uwanja mbovu ule, ndio.
Ni mbovu, kuna elewa. Kwa hiyo nasema kwamba watu wazungumzia ile aina ya uchezaji wao imeenda wapi?
Du.
Hilo ndio swali la msingi, sio matokeo, sio nini.
Sawa.
Leo hii Man U anaweza akashinda, lakini haipo comfortable.
Anashinda kwa mbinde.
Sasa unaelewa.
Bwana Dominic Salamba huyo mtaalamu wa football na mimi hupenda kumuita Chief Zobane kama Zoom Fela, amepata pia kutuambia namna ambavyo Young Africans wana struggle, lakini hii issue sio kufanya rotation kwa maana ya mabadiliko ya kikosi, lakini kwa namna gani sasa unakwenda kuonyesha hii ni Young Africa, unachezaje baada ya kufanya mabadiliko haya kwenye kikosi chako? Hiyo ndio issue ya msingi, na mashabiki mara zote huwa wanapatia pale tu unapokosea. Ndio maana shabiki hajawahi kukosea. Shabiki anaweza kalalamika leo tumefungwa kwa sababu ya uzembe. Ni kweli, ili mfungwe lazima mfanye uzembe. Kwa hiyo hiki ambacho kinazungumzwa na mashabiki ni kwa sababu tu Mwalimu Folz ameshindwa kuwapa kile ambacho wanastahili na wamekizoea wanajangwani hao. Kwa mujibu wa vyanzo vyako Chifu, sasa tumalize, kuna asilimia ngapi ya Mwalimu Folz kuondoka, japokuwa ulitugusia na tumepiga tu kwa ujumla ya kwamba nini hasa ambacho kinasababisha yeye kuondoka hatujajua kwa mujibu wa vyanzo vyako Chifu Zobani kama Zoom Fela. Je, vina asilimia ngapi hapa?
Kwa mujibu wa vyanzo vyangu 95% ni Baba Jeni bye bye anaondoka.
Baba Jeni bye bye. Imeisha hiyo.
Ambacho tu kinaangaliwa kwa saizi ni kupata mrithi sahihi wa nafasi yake, ndio ambacho pengine kinachelewesha kuweza kutokea labda ile taarifa kwa umma, na wanaweza wakatumia kipindi hiki cha mapumziko ya ligi ili kuweza kujipanga kwa ajili ya mechi zinazokuja.
Okay. Yeah. Ndio.
Unajua kwamba mechi inayofuata nafikiri itakuwa ni mechi ya kombe la klabu bingwa ambayo ni dhidi ile timu ya kutoka ile Silver Star nafikiri kutoka Msumbiji tarehe 18, 17, 19 hapo katikati.
Ya ligi ya mabingwa Afrika ya Silver Stars. Ndio.
Kwa pale pengine wanaweza kuwa na mwalimu mwingine.
Mwalimu mwingine. Bana, hivyo ndivyo ambavyo Chifu anatuambia hapa juu ya kocha Romain Folz. Nafikiri tupige wanayokuja ama hii tuiandalie segment nyingine kabisa, kwa sababu nimesikia wako makocha watatu ambao wako kwenye mazungumzo. Sasa hapa ndio watu huwa wanachanganyikiwa, ujue. Leo unaweza kumleta huyu alafu kesho kumleta huyu, mbona unatuchanganya?
Tuna walimu watatu.
Hatukuchanganyi, wako watatu.
Tuna walimu watatu, lakini hao tutatafutia session yake tuwazungumzie na kuanza kuwachambua. Lakini wako walimu hawa watatu.
Watatu.
Walimu wawili walipita Jangwani na mwalimu mmoja hajapita kabisa Yanga.
Ndio. Bana.
Sasa ukitaka kujua ni nani ambaye alipita Jangwani na nani hakupita, endelea kutufuatilia hapa hapa kupitia Salamba TV au kupitia Kings Media ili upate habari nzuri za uhakika, kwa sababu habari nyingine zote zinaanzia kutokea hapa.
Yes. Kings Media. Bana, hayo ndiyo mambo ambayo sisi tunayataka, lakini hatukuachi hivi hivi. Kumbuka mambo yanaendelea kuwa moto kweli kweli. Ufalme wa Maokoto unaendelea kupamba moto, na hii ni Ufalme wa Maokoto season namba 2. Kama kule tulikuacha, sasa hii kwenye season 2 usikose, kwa sababu yajayo yanafurahisha. Je, uko tayari kuyapokea? Dominic Salamba, tupitishe kwa namna gani pia watu wanaendelea kutengeneza maokoto kupitia Jamvika na Salamba?
Nafikiri hela iko wazi, hela iko nje. Ni kipindi cha kwenda kwenye mwisho wa mwaka, huu mwezi wa 10, bakia miezi miwili tu uweze kufunga mwaka.
Ndio.
Kumbuka mwaka jana tarehe 31 ulikuwa unasema huu mwaka unaofuata ni mwaka wa mafanikio.
Yeah.
Ukajinadi, ukakesha, ukakimbia kilomita 10 kwamba sana kwenda kuagana na changamoto zangu. Lakini mpaka leo mwezi wa 10, katika yale ambayo ulikuwa unafikiria, mangapi umeweza kuyapata?
Bado mambo yaeleweki. Bila bila.
Hasa sisi kama Jamvika na Salamba tunakwambia hujachelewa, miezi miwili ni mingi sana. Cha kufanya, kuna pesa kupitia Jamvika na Salamba.
Ndio.
Chukua simu yako ya mkononi, andika nyota 150 nyota 50 nyota 1 leli.
150 nyota 50 nyota 1 reli.
Baada ya hapo piga kwa mtandao wowote ule ambao unapatikana kwenye Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Yes. Wa Tanzania.
Utaambiwa ingiza namba ya kampuni. Namba ya kampuni unaingiza 610 251 28.
610 251. Yes.
Narudia 610 251 28.
610 251 28.
Baada ya hapo utakwambia weka kiasi. Kwa siku Jamvika na Salamba ni shilingi 1000.
Ni shilingi kabisa 5,000, 15,000,
Kwa wiki ni shilingi 5000. Kwa mwezi ni shilingi 15,000. Lakini wale special VIP ni shilingi 30,000 kwa siku 5.
30,000 kabisa.
Baada ya hapo unaweka namba yako ya siri.
Kisha utapokea ujumbe kutoka Selcom na Salamba TV kwamba umejiunga kwenye Jamvika na Salamba na kuanza kufurahia huduma ya mikeka iliyothibitishwa na iliyochambuliwa kwa umakini kutoka Jamvika na Salamba, ambayo tunaanza kuitoa kuanzia saa 5:30 asubuhi mpaka saa 7:30 mchana.
Yes.
Lakini kwa wale ambao wangependa kupata mtaji wa kuanzia, tunatoa free tips katika magrupu yetu yote ya Salamba TV ambapo mpaka sasa tuna magrupu 25. Lengo letu tufikishe magrupu 100 na kuwafanya iweze kufika ni wewe. Ukiingia kule unapewa free tips kila siku ambazo za kupatia mtaji wa kuingia kwenye huduma ya malipo. Lakini pia kwa wale ambao wangependa kupata mikeka mingine ya bure, unaweza kuipata kupitia kwenye application yetu ya Salamba TV ambapo unakwenda kwenye Play Store una download na kuweza kuwa miongoni mwa member.
Yes.
Lakini pia endelea kufuatilia Kings Media, fuatilia Salamba TV, Dominic Salamba, nenda kule Twitter, nenda Instagram, nenda TikTok, nenda Facebook kote kwa Salamba TV au stroke Dominic Salamba, ili upate kilichokuwa bora na kuweza kuisha katika maisha yako na kuweza kumaliza mwaka ukiwa miongoni mwa watu ambao watakwenda kuongeza ndugu na sio kukimbiwa na ndugu.
Salamba TV. Bwana, hivyo ndivyo ambavyo wewe hauna ndugu wachache kiasi hicho. Tafuta pesa ili wafahamu ndugu zako wote, na pesa zinapatikana kwenye ufalme wa Jamvika na Salamba. Alafu kampuni ya kubeti ama kubashiri utatumia Helabet. Hawa wanakupa bonus mpaka shilingi 300,000 ya Kitanzania. Unapojisajili usisahau kuandika neno Salamba kama promo code yako kwa herufi kubwa, nasisitiza, ukishaandika neno Salamba utapokea bonus 300,000.
Kikubwa
Hii hauwezi kupata kwenye kampuni yoyote ya kubashiri zaidi ya Helabet.
yote
Ukose nini wewe? Hii si ya kitoto. Fanya maamuzi pap upate pesa zako chap. Mimi naitwa Cisco, nyuma ya kamera amesimama Uncle Vuma Zela Busara pamoja naye Fina, mwanadada huyo ambaye kwa sasa na yeye anakuwa kamera ready wetu wa kuhakikisha kwamba tunakwenda mjini kwa sauti nzuri na picha ng'avu kweli kweli. Sina la ziada, niite Cisco, lakini nikwambie tu tukutane tena muda na wakati mwingine. Waila lika maasalam.
lika masalam.